Mtazamaji wa J5 TV Online, karibu tena tukufahamishe taarifa inayomhusu mwanamke Gosiame Thamara Sithole, mwanamke aliyejifungua watoto 10 huko nchini Afrika Kusini. Mwanamke mmoja kutoka nchini Afrika Kusini ameripotiwa kujifungua watoto 10, idadi ambayo inaweka rekodi mpya duniani. Mume wake Gosiame Thamara Sithole anasema walishangazwa na idadi hiyo ya watoto baada ya picha ya skani kuonesha kuwa alikuwa na watoto 8 tu tumboni mwake. Ni wavulana 7 na wasichana 3. Ninafurahi, nina hisia, siwezi kuzungumza mengi, mumewe Teboho Tsisotsesi aliambia Pretoria News baada ya kuzaliwa kwa watoto hao. Afisa mmoja wa Afrika Kusini alithibitisha kuhusu kuzaliwa kwa watoto hao. Mwingine alisema bado hawajawaona watoto hao. Mmoja wa watu wa familia yao ambaye hakutaka kutambuliwa alisema kuwa Bi Sithole alipata watoto 10, watano walijifungua kwa njia ya kawaida na watano wengine kwa njia ya upasuaji. Taasisi ya rekodi ya dunia ya Guinness ilisema kuwa inachunguza kisa cha Bi Sithole. Kwa sasa mwanamke wa Marekani ambaye alijifungua watoto 8 ndiye anashikilia rekodi ya Guinness ya mtu aliyejifungua watoto wengi zaidi mara moja anayeishi. Mwezi uliopita mwanamke mwenye umri wa miaka 25 Halima Sesi kutoka nchini Mali alijifungua watoto 9 ambao wanaripotiwa kuendelea vema katika kliniki nchini Morocco. Uzazi wa watoto zaidi ya watatu ni nadra na mara nyingi hutokana na matibabu ya uzazi. Lakini katika kisa hiki wanandoa hao wanasema walipata ujauzito kwa njia ya kawaida. Bi Sithole mwenye umri wa miaka 37 awali alijifungua watoto mapacha ambao kwa sasa wana umri wa miaka 6. Alisemekana alikuwa mzazi mwenye afya baada ya kujifungua wiki 29 baada ya ujauzito wa wiki 29 mjini Pretoria. Akizungumza na Pretoria News mwezi uliopita, Bi Sithole alisema ujauzito wake ulikuwa mgumu mwanzoni na alikuwa akisali ajifungue watoto wenye afya, huku akishindwa kulala usiku mara nyingi juu ya kile kitakachotokea. Ni vipi watatoshea tumboni mwangu? Wataweza kuishi vipi? Alijiuliza mwenyewe, lakini alihakikishiwa na madaktari kwamba kizazi chake kilikuwa kinapanuka. Mume wake pia alikuwa mwenye furaha ya kupindukia, na nilihisi kama mmoja wa watoto waliochaguliwa na Mungu. Ni muujiza ambao ninaushukuru, alisema mumewe.